Zamani ilikuwa nikisikia usemi unaosema Mungu akikuchagulia kukupa ama akiamua kukupatia huwa hakwambii siku na wala hakuchagulii saa wala muda ambao atakupatia, ila kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu anapokuahidi jambo huwa litatimia, haijalishi maadui zako watalichelewesha kwa namna gani, kwa sababu hakuna mtu awezaye kuzuia riziki ya mwingine, hakuna mtu ambaye awezaye kuzuia baraka za mtu mwingine. Hii imejidhihirisha kupitia album ya Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba ya Only One King. Imeendelea kufanya maajabu zaidi katika ulimwengu wa burudani, maana imeendelea kuvunja record mbalimbali, lakini pia imeendelea kusumbua katika nchi tofauti tofauti. Album ya Alikiba inazidi kabisa kukimbiza katika baadhi ya nchi hizi ambazo ni nchi nyingi sana sana sana. Of course inaendelea kufanya vizuri, ila tutakuletea uchambuzi wa albamu hiyo kwa ufupi sana na katika maeneo na katika nchi chache sana ambazo albamu hiyo inafanya vizuri. Lakini ikumbukwe tu kwamba wiki mbili tu mara baada ya kuachiwa hiyo album tangu tarehe 4 mwezi Oktoba mwaka 2021 ilikuwa tayari imeshakuwa na streams ama na viewers zaidi ya streams zaidi ya milioni 19 katika mitandao mitatu tu ya kuuzia muziki ikiwemo Boomplay, Audiomack, Spotify pamoja na mitandao mingine. Sasa hii pia ilikuwa ndani ya siku moja tu pia iliweza kuvunja rekodi kubwa sana, huku ikiwa ndani ya masaa 14 ikiwa ni album namba 1 katika mtandao wa Apple Music na kuidondosha ama kuziacha nyuma album kali za wasanii wakubwa duniani kama vile Certified Lover Boy ya Drake ambayo ilidondoshwa mpaka kuwa nafasi ya 3, wakati pia Donda ya mtu mzima Kanye West pia ikidondoshwa na Alikiba katika chati hiyo. Sasa ni maajabu gani ambayo hiyo album inaendelea kuyafanya mpaka sasa? Ungana nami sambamba katika hii video fupi nikikujuza kinagaubaga cha namna gani na ni wapi ambako album ya Only One King inazidi kukimbiza, ni maeneo gani ambayo album ya Alikiba inazidi kufanya vizuri zaidi. Nikusihi tu na kukukumbusha kwamba usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele, ili tuende sambamba moja kwa moja kwa kila video ambayo tutaiweka hapa hewani. Kubonyeza kengele juu inakufanya unapata nafasi ya ku turn on, yani ya kufungua taarifa notification zote, ili uweze kupata video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Kama nilivyotanguliza kukuambia hapo awali kwamba hii album bwana ilikuwa ni miongoni mwa album ambazo zimefanya vizuri sana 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 katika kurasa na peji mbalimbali za mitandao ya kuuzia muziki. Kwa mfano nikianza na ndani ya wiki karibia mbili tu mara baada ya kuachiwa kwa hiyo album ilikuwa na viewers ama watazamaji streams zaidi ya milioni 10 ndani ya mtandao wa Boomplay, ambapo Audiomack ilikuwa na streams milioni 7 na Spotify ikawa na streams milioni 100, milioni 1.5, ambao jumla hapo unaweza kupata si chini ya milioni 19, ni zaidi ya milioni 19 ambao ilikuwa ni total streams ya video ya mini ya album hiyo ya Only One King. Lakini tunavyozungumza sasa, mara baada ya kukaa muda mrefu kidogo, hiyo album mpaka saizi katika mtandao wa Boomplay imepanda kutoka milioni 10 mpaka milioni 15.3, yani milioni 15, milioni 15 na laki tatu ikiwa ndio streams ambazo album hiyo imefikia kwa sasa. Kwa hiyo utakuja kugundua kwa sasa hiyo ina zaidi ya streams milioni 25 na kuendelea juu, kwa sababu hapo ni kwa baadhi ya mitandao mitatu tu, Boomplay, Audiomack pamoja na Spotify. Sasa katika nchi ambazo album hiyo inazidi kusumbua ni miongoni mwa nchi ya nyumbani Tanzania, lakini bado pia inafanya vizuri zaidi katika nchi ya Kenya, inafanya vizuri zaidi katika nchi ya Oman, inafanya vizuri zaidi katika nchi ya Burundi. Tunajua Burundi ni miongoni mwa maeneo ambayo tangu corona imefunguliwa ni show ya kwanza Alikiba nje basi ameifanya Burundi, na amesema alikuwa na tour nyingi sana nje ya taifa, lakini uwepo wa COVID-19 yani corona umemfanya Ashindwe kutimiza ruti zake. Lakini pia nchi ya Nigeria inafanya vizuri kwa sababu tunajua pale tuna Patoranking, tuna Rude Boy, lakini pia tuna Maya Kun ambaye wote wamemsaidia sana kuipush hiyo album kwenda huko. Lakini nchi ya Uganda pia wameisikiliza na kuifuatilia kwa wingi ama kwa ukaribu sana album hiyo. Sasa kupitia album hiyo hiyo imempandisha zaidi Alikiba. Ukipita katika ukurasa wa YouTube na ukiangalia watu ambao wametizamwa zaidi ama wamefuatiliwa zaidi kwa mtandao huo ndani ya mwezi Oktoba, yani kwa ndani ya mwezi wa 10, Alikiba pia yupo kwenye chati. Lakini kama kawaida Diamond Platnumz naye hajaachwa nyuma kabisa, kwa sababu ndiye anayeshikilia namba 1 mpaka saizi kwa mwezi wa 10. Alikuwa na watazamaji zaidi ya milioni 33.6 ndani ya mwezi mmoja tu ambao ni mwezi wa 10. Lakini namba 2 ni Rayvanny ambaye ana watazamaji zaidi ya milioni 20 na laki tisa, yani milioni 20.9. Rayvanny ameshika namba 2 hapo, na of course mara nyingi sana katika streams na viewers tuna ukimwacha Diamond pale juu, anayefuata ni Rayvanny. Of course Rayvanny anafanya vizuri sana naye katika charts za muziki duniani. Namba 3 ndipo alipokuja kuingia Alikiba akiwa na viewers milioni 13 na laki sita. Anayefuata ni Harmonize namba 4 akiwa na watazamaji milioni 11.8. Lakini pia namba 5 ni Zuchu kutoka WCB tena akiwa na watazamaji milioni 11.4. 6 Mbosso akiwa na watazamaji milioni 11.3, yani sawa na milioni 11 na laki tatu. Namba 7 Lavalava akiwa na watazamaji milioni 4.77 ikiwa na laki saba na sabini. Wakati namba 8 amekuwa ni Nandy ambaye ana watazamaji milioni 4.73 akiwa ni milioni 4 laki saba na elfu thelathini. Wakati Mac Voice ni namba 9, huyu ingizo jipya kabisa. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa sababu inaonyesha ni kwa namna gani dogo amempokea vizuri sana. Huyu ni Mac Voice ambaye yuko chini ya record label ya Next Level Music ambayo yuko chini ya Rayvanny. Pia yeye ana watazamaji milioni 3.1, yani milioni 3 na laki moja. Wakati namba 10 anafunga chati kwa top 10 Marioo akiwa na watazamaji milioni 2.9. Hii ni miongoni mwa charts ambayo inaonyesha dhahiri kwamba ni kwa namna gani WCB wako juu sana, wako vizuri sana kwenye upande wa YouTube. Wasanii wao wamefuatiliwa sana, ukianza na Diamond namba 1, Rayvanny namba 2, huku namba 4 akiwa ni Mbosso, Zuchu akishuka namba 5, tayari wa 4, Mbosso tena Mbosso pamoja na yes Lavalava wanakamilisha orodha ya wasanii watano ambao wote wanatoka WCB. Tukimchukua na Mac Voice kwa sababu yeye yuko Next Level, lakini anajulikana kama mjukuu wa WCB. Of course comments zimekuwa nyingi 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 sana juu ya listi hii, huku wengine akisema inakuwaje, mbona kwenye charts wengine hatuoni. Kuna mtu akampa maelekezo kabisa, njia rahisi ya kujua chati hizi. Hata nawe ndugu mpenzi mtazamaji, ukitaka kuthibitisha swala hili ni rahisi sana, ni rahisi mno. Wewe unaenda Google na kutype www.youtube.data and .com alafu search for Tanzania. Hapo italeta list ya top artist ambao unawaona. Sasa hapo cha kufanya wewe ni kuclick kwa kila picha ya msanii, utaletewa chart yake nzima, yani grafu nzima ya data zake kwa mwezi mzima, na pia inaweza ukaangatazama ni katika nchi gani ambako ndiko wanafanya vizuri zaidi. Ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo ni kazi ya Alikiba. Ni furaha kwa mashabiki wa Alikiba. Comments zimekuwa nyingi sana, huku wengi wakimpongeza King, wengine wakisema of course bado ni muda wake, wengine wanasema ni upepo wa Alikiba kwa sasa, inabidi watu wakubali tu, hii album imeenda vya kutosha. Of course imekuwa ni album ambayo inavunja rekodi nyingi sana za Alikiba. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini na wewe unaweza kuwa ni shahidi wa record tofauti tofauti ambazo zinavunjwa kupitia album hii. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV? Pia dondosha maoni yako hapo nawe, na jambo lolote ambalo unahisi tunaweza tukashare pamoja, basi unaweza ukatuandikia katika ulimwengu wa upande wa comment hapo, nasi tutajibu comment moja baada ya nyingine. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa katika YouTube channel yako, nikutakia ufuatiliaji na usikilizaji mwema. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kupata video zetu punde tunapowekwa hewani. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.